Hadi nikaleta mtu hii hapa kwa hii baridi tu, yani ndo akuone. And hata huwezi msalimia,
From US. Nimelearn with my man. So unaona the man that I have. Eh?
simuoni.
This is the man mwenye anafaa kukuwa befitting kukuwa my man, not you.
Yeah, my baby.
And this kid unaweza mweka ukae naye.
Wallahi sikuamini, wallahi aje. Sikuamini wallahi.
First of all,
No, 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 no.
Si usalimia mdomo.
Huwezi sukuma mtoto hivyo. No, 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 no.
Ndio.
Wale mtoto anaita mom.
Maji, ameamua.
Eh?
Si hivyo ndo ameamua. Ni sawa, mimi na ngori.
Eh.
Ni sawa.
Hello, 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 hello. What's up, guys? Again, welcome again to LEVYNE TV. So guys, if it's your first time at LEVYNE TV, ensure kwamba subscribe, like this video, comment and also remember to share. So guys, nikiwa hapa hivi, mnaona niko hapa hivi, niko na daktari, niko na Nyambu hapa hivi akiwa na miguu maridadi sana ya ng'ombe. Alafu niko na Anji hapa hivi, alafu niko katika upande wangu wa kulia na chini niko na mganga hapa hivi maridadi sana kwa jina la Mukombero. So daktari ameweza kuja hapa hivi. Last time uliona vile alifanya kazi yake, alipiga kazi safi pale, hakuwa hapa around, alikuwa mbali, lakini sasa amekuja, lakini kazi yake alipiga hata akiwa pale mbali. So hapa hivi Anji ameweza kutuita hapa hivi na daktari akasema ni vizuri akiwa hapa hivi. Mwanzo daktari pia amesema katika huu mji kuna madawa fulani ambayo yaliweza kuwekwa na huyu Mukombero na amekuja ayatoe. Mwanzo daktari alisema kwamba anataka mambo ya Mungu, hataki mambo ya ushetani, hataki mambo ya uchawi na kila kitu. So guys, tuko hapa hivi tusikie kutoka kwa daktari, tusikie lipi anasema, tusikie Anji ana sababu ipi ya kutuita hapa hivi, na tusikie kama je, Nyambu amekubali kwa binti makosa yake ama vipi. Daktari, mambo vipi?
Ndio. Nzuri sana.
Naendelea poa?
Mimi naendelea vizuri. Ndio.
Niko salama pia, na kitu naweza sema kwamba ni kwamba kazi safi, kazi nzuri, na I think hapa hivi mtu analana lesson.
Ndio. Ndio. Yeah.
Analana lesson because wewe ulisema kwamba hii miguu huyu ndiye alikuwa awekewe miguu, sio?
Yeah.
Na ukasema kwamba unaomba mipango ambayo alikuwa amepanga yote igeuzwe warudie.
Ndio hiyo.
Yes, so mimi kitu nasema ni asante sana, uzidi kubarikiwa na kazi yako uendelee kuipiga.
Ndio.
Anji, mambo vipi?
Poa sana.
Uko fresh?
Yeah.
Uko na lipi naweza sema daktari yuko hapa hivi. Mwambie tu something.
Yeah, daktari vile ako hapa nimemuita for the sake of Nyambu, kama atakubali kuadmit makosa yake, amuombe msamaha daktari, tuombe la anaweza kuwa restored.
So cha muhimu ni
But akifanya kichwa ngumu, shauri yake.
Akijifanya kichwa ngumu mambo yanazidi kuchemka.
Yeah.
Mwanzo unajua fans pale wamesuggest wakasema kwamba Nyambu awekewe pembe.
Oh my goodness.
Awekewe pembe. So it's upon her.
Yeah, it's upon
Yeye ndiye ataamua atasema ukweli ama atasema vipi, because asipokubali, na naona by the way amechange nguo hapa hivi, sijui ni kama nani alimchange, ni Smith aliamua kumchange ama vipi?
Si bwana yake ako hapo, itakuwa amembadilisha nguo, anamuosha miguu isinuke, anamfanyia nini, ndio maana amechange nguo.
Na daktari alisema kwamba hiyo sehemu atakwama hapo, hata kama ni kunyeshewa ni nini nini, atakuwa anafanya hapo hivyo everything. Hata
Hata kama radi inalia taba tata ta.
hapo tu.
Acha tunakaa tu hapo hapo.
Hapo hapo.
Hapo.
So unaona amebadilishiwa nguo, sijui kama ni Smith alikuja akafanya kazi mwanzo ile siku ulikuwa umeamua atoke, lakini ukaniita baadaye ukaniambia acha tu akaa hapo so that walala lesson na kama waone kama watakubali makosa yao, sio?
Yeah. So leo akicooperate miguu itatoka, but asipo cooperate it's up to her. Ata learn the hard way. Yeah. Inakaa baridi imezidia mganga, anakanika anakufa.
Hapa mganga hapa. Vipi?
Poa.
Mambo fresh. Uko fresh kabisa. Miguu iko vipi?
Poa.
Kamera paso waweza kuja karibu hapa hivi. Hii miguu unajua miguu yenye ambayo alikuwa anakataa isikuwe zoomed, lakini nataka tu izoomiwe vizuri sana. Daktari yuko hapa hivi. Amekuja kutazama, amekuja kuona like hali iko aje because mambo ni mingi ya Mungu ni mengi ama vipi?
Ya Mungu ni mingi.
Sasa umekubali ya Mungu ni mengi. Unajua hapo nyuma ulikuwa unakataa unasema Mungu sitaki story na Mungu.
Mbona nikatae? Siwezi kataa stori za Mungu.
Haya basi, hata ningependa kabla tuanze uweze kutuombea.
Unaweza ukatuombea?
Na simuombe.
Ah, wewe ndio nataka wewe utuombee. Uweze ukatuombea.
Na si mmesema daktari yako hapa. Sio ndo kazi.
Sasa umekubali hiyo ni kazi yake ya kuomba, umekubali sasa. Mwanzo uko katika hospitali uweze kumshika shati ukamwambia wewe usijaribu kuomba, unaomba kama nani? Sasa umeamini. Anaweza kaomba.
Mi sina shida, si anaweza omba.
Mkombero. Mambo vipi? Naona makeup yako iko very intact. Hii sasa hii ni umejipaka hapa hivi.
Sijipaka kitu, mimi nakuanga hivyo.
Yaani wewe uso wako tu iko hivyo. Eh?
Iko hivyo.
Iko hivyo. Na ile sauti yako, unajua kuna base fulani ulikuwa unaongea. Kwani inakujanga ikiendanga?
Kuombewa niliombewa inabadilika.
Eh?
Kuombewa niliombewa inaenda ikibadilika.
Uko ready kuacha uchawi na umrudie Mungu? Na tukubatize?
Labda nijaribu.
Labda ujaribu. Unajua kuna maji hapa mengi tunaweza amua tukubatize. Uamuzi ni wako. Daktari yuko hapa hivi. Unajua ulikuwa unasema kwamba uchawi ndio kila kitu. Daktari na Mungu wake hawezi. Uko alipi unasema?
Naomba aweze kunisamehea. Naomba aweze kunisamehea.
Aweze kukusamea. Unaweza ukatuombea? Hutaki kuomba pia wewe?
Kwetu hatujakubalishwa.
Hamjakubalishwa. So bado wewe pia haukubali. Unataka tu bado uwe hivyo.
Labda waniombee.
Labda wakuombee. Ah, ni sawa. Lakini daktari, unajua anasema anataka ataombewa, lakini mwanzo hata kabla aombewe utafanya mambo fulani hapo uliniambia mwanzo unataka apewe funzo pia yeye. Mwanzo hii hata itoshi, kutotembea itoshi.
Huyu sasa awache kudanganya ati sijui anisamehe, msamaha ya nini? Hizi vitu amefanya vitu mingi mbaya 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 kabisa.
Amefanyia watu wengi.
Na amefanyia watu wengi. Watu wengi wameumia juu ya yeye, juu ya yeye. So mimi kitu naweza fanya, leo asiseme eti nini nini nini. Mimi nitageuza yeye hata we kuku Leo hii.
Leo. Ala.
Kulingana na vile asa tesa wenzake.
Mokombero. Unasikia daktari anasema leo anataka kugeuza kuku live live hapa hivi.
Mimi naomba anisamee tu. Anisamee tu.
Akusamee. Na asipokusamea, na kama hataki kukusamea because anasema ni ukweli umefanya mambo mengi mabaya.
Ndio.
Umefunga familia mingi.
Mingi.
Sasa hata mganga ana ile sauti yake anaongeanga nayo unasikia Mokombero nawaweka nyanya.
Anastua watu.
Nawaweka nyanya.
Anastua kina nani?
Unajua mimi nilikuwa nimeona kwanza ataniweka nyanya kwa tumbo.
Hawezi stua watu. Na hebu uliza yeye. Aliumiza watu 100. Uliza yeye kama ni kweli.
Mokombero. Daktari anasema uliumiza watu 100. Kweli uongo?
Ndio, niliumiza.
100. Sasa watu 100 ulikuwa unafanya vipi? Na umewaumiza kivipi? Umeua wengine ama vipi? Ama kuwafunga ama nini?
Kuwabadilisha na kuwafunga.
Na kuwafunga. Kuna ambao umeua?
Ndio. Ndio.
How? Ilikuwa vipi?
Tunaenda unafanya vile tunafaa tufanye, wanaanguka na magari. Wanakufa bure. Wengine wanakufa bila sababu.
Na kuna watu wengine sometimes unapatanga mtu anasema leo ufunguke roho. Ukifunga roho hapa, roho daktari yako hapa ataamua maamuzi ni yake. Kuna wengine unapatanga mtu amelala usiku anaanza kuota ndoto mbaya, nini nini, vitu mbaya mbaya. Ni ukweli waganga wanasababishanga yote na wachawi?
Ndio.
Inafanyikanga vipi?
Tunawabadilisha, tunaweka kwa kioo. Ndio.
So mtu anaota vitu usiku nini nini.
Ndio.
Na ni kweli kuna watu wengine ambao mtu ako salama vizuri, inafika mahali anakosa nguvu za kutembea, anabaki kwa wheelchair. Ni ukweli?
Ndio.
Ina happen.
Ndio.
Alafu kitu kingine tena ni kipi ambayo kinafanywa watu ambacho ni cha uchawi?
Tunaweka kwa maji ndani.
Na kuna vitu vingine mtu anatumia pesa yake, pesa yake inatumika vibaya, hujui venye pesa inatumika. Ni ukweli?
Ndio.
Ni bado ni kurogwa.
Kurogwa.
We, daktari, haya mambo ni magumu.
Mambo ni magumu, si nilikwambia saa fanyia watu wengi mabaya mabaya sana sana sana. So the best thing or the best way today, geuze tu huku mara moja. Kwa maana hawezi kuomba msamaha na vitu ile asafanya na asafanya vitu mbaya zaidi. Mtu inatakana aombe msamaha kama alikuwa na only one mistake. Yeah.
Na sio kurudia. Sasa umerudia mistake mara 100.
Na tena amerudia mistake mara 100.
Alafu anarudi hapa anaomba msamaha na watu wengi wanaumia na watu wengi wanalia. Hiyo mimi siwezi. Mimi siwezi.
Nyambura, your sister Angie kwa hapa. Najua pia wewe sasa ni useme because pia mimi daktari alikuwa amesema tukugeuze sasa ukuwe mbuzi yenyewe hapa ama tugeuze ukuwe ng'ombe yenyewe. Na ikuje ikiwa na mimba.
Yeah.
Juu ako na mimba.
Sasa ikuje ikiwa na mimba, hii mji ikirudi salama ikuwe inakamuliwa.
Yeah.
Kwani ng'ombe kama inakuja na inatembea na iko na mimba, iko mzuri zaidi. Inafanya kama moo, alafu tumbo pia inaenda hivyo moo. Hiyo inakuwa mzuri sana. Akitembea na hiyo mimba. Na analia lia moo. Unajua saa hiyo analia lia, mtoto pia anataka chakula huko ndani.
Umesikia?
Bora msinikulie mahindi.
Tunasema vipi?
Bora wasinikulie mahindi zangu.
Wasikule mahindi.
Wasikule mahindi zangu.
Wanaweza kula.
Huko lipi nasema? Nasikia maanza hapa mambo yanaelekea kuchemka. Hapo utabadilishwa. Eh? Are you ready kugeuka na kuwa ng'ombe?
Mimi nataka kusema pole.
Eh?
Poleni.
Wewe unataka kusema pole?
Kila kitu nishaifanya nje. Pole kwa kila kitu nishaifanya.
Ushaimfanyia nini?
Si mnajua vitu nimefanya.
Ataje yote na mdomo, vitu yote asafanya. Kama anasema tu poleni, ni vitu kwa vitu nimesahau, mmefanya nini na nini? Si useme hiyo yenyewe nilifanya hii, nilifanya hii, naomba pole kwa hiyo yote nilifanya. Si hesabu.
Pole kwa nilichukua title deed. Pole kwa Mishi, kila kitu. Poleni, nimesema pole.
Angie.
Yeah.
Asikia sister yake anasema, camera person, kuja mumulike vizuri. Unajua nataka aonekane vizuri. Vizuri, akae vizuri vizuri. Na daktari ulisema hii sehemu ambayo iko kuna vitu walichimba wakaweka hapo chini.
Iko.
So lazima pia itabidi asonge.
Yeah.
Tutoe tuchimbue hizo vitu kutoka hapo chini tuone nini imewekwa hapo.
Chimbe hizo vitu toka.
Si ndio? So guys, kuna vitu ziliwekwa hapo penye amekaa. So itabidi asonge. Mimi sijui ataamka kutoka hapa asonge. Akisonga tufanye nini, tutoe hizo vitu hapo chini. Ama vipi? Because amesema eti anaomba msamaha. Na huo msamaha tungetaka tujue anaomba msamaha kivipi? Na ama ako proud kuomba msamaha ama vipi? Mokombe, wewe unaomba msamaha ama hauombi msamaha?
Naomba niweze kusamehewa. Naomba muweze kunisamehe.
Unaweza kusamehewa. Utasamehewa kama utatuombea. Na uombe Mungu msamaha katika hayo maombi. Usipofanya hivyo, tunataka ugeuke kuku. Yes, without that, pia wewe unataka umtukuze Mungu hapa live. Useme Mungu tunaomba msamaha na wewe ndio mwokozi wa kila kitu.
Akikataa, yeye anageuzwa kuku mara moja.
Wewe hatukupi dini yoyote. Hiyo ndio tunataka kutoka kwako.
Hiyo hakuna mambo ingine.
Aombe, atuombe.
Aombe.
Hata ikiwezekana atuimbie praise and worship moja.
Because walikuwa wanasema daktari gani gani huyu ni daktari gani, daktari bandia gani? Hata jui kuomba, alikuja tu hapa tu kupoteza wakati. Sasa muombe msamaha kabisa. Lakini italingana kama itaonea nyinyi huruma, lakini pia hiyo huruma italingana huruma aina gani na mmetoa nini kwa mdomo yako ndio nifae nipatie nyinyi nione nyinyi huruma. Sio kuonea watu tu huruma hivyo hivyo. Hakuna. Hakuna.
Hakuna kuonea watu huruma hivyo hivyo.
Oh, kuna vichwa. Majivuno na nini na kadhalika.
Angie.
Yep.
What's your decision? Wewe umeamua vipi? Is it worth it kuomba ameomba msamaha? Iko worth it because sisi tunataka atoke huko, amke kutoka huko. Tufanye nini? Tuone kitu kimewekwa hapo chini nini.
I think kama ako genuine anaweza rudia, cause I feel like that sorry is not genuine. Yeah. Despite ya kila kitu chenye amepitia, I feel like hiyo sorry yake si genuine cause
Eti, eh?
Kwani mtu anafaa kusemaje pole? Si nimekwambia unisamehe.
Pole, let me tell you. Pole Lazima upige magoti chini, ulieli, jameni, pole nilifanya, pole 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 ni pole ni sitarudia enye makosa ni makosa nilisafanya, lakini sitarudia makosa. Wewe unasemanga nisamee, nifanya makosa. Ni kama unalazimiza. Sema pole, sema pole. Hata wale wako pale waone enyewe alisema pole.
Yes, useme pole.
Yes.
After kusema pole, utuimbie wimbo moja hapo ya kanisa mzuri, praise and worship, si ndio?
Hiyo moja tu.
After that ufanye nini? Utuombee. After kutuombea, Angie akikubali utolewe hii miguu, utatolewa sasa hivi.
Yeah.
Sawa? Akisema ni sawa utolewe, utatolewa. Daktari ako hapa, yeye anafuata amri yake anamwambia. Mwanzo enda alimpa kazi. Sawa? Yeye alimpa kazi. Katika kuomba kwake, daktari ametumia maji, hayo maji na nini aligharamia akatoa hiyo pesa, daktari akaomba, ndio maana ufanye nini? Ujue kwamba ulifanya kosa. So what the thing is, uongee vizuri, utolewe hii miguu. Na hiyo utafanya vipi? Uombe msamaha kwa uzuri, utuimbie kawimbo kamoja ka kanisa kazuri, utuombee, alafu hizo miguu itoke. Uko sawa?
Ni sawa.
Eh?
Ni sawa.
Haya, guys, hiyo ndio nataka sasa afanye na aombe a legit one. Hiyo ndio Angie amesema. Akifanya hivyo basi Angie atafikiria vile atamtoa miguu ama atakuwa vipi. Sawa? Haya basi, omba msamaha kwa uzuri sasa.